Musa Honagi maarufu kama Badu, miaka 59, mkulima mkazi wa Mpapura wilayani Mtwara, na mwenzake aitwaye Salum Ale Mauchi, miaka 24, Makonde Muislamu na mkazi wa Tandika Dar es Salaam, walihukumiwa kunyongwa hadi kufa tarehe 15/4/2024 baada ya watuhumiwa hao kutiwa hatiani na Mahakama Kuu Kanda ya Mtwara kwa kosa la mauaji. Tukio hilo lilitokea huko eneo la pori la Hiari karibu na kiwanda cha saruji cha Dangote tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022. Watuhumiwa hao walimkodi marehemu ambaye alikuwa anajishughulisha na shughuli za bodaboda katika kijiwe cha Coco Beach Mtwara na kumtaka awapeleke maeneo ya Hiari Dangote. Baada ya kuwafikisha Dangote, wakamwambia awapeleke maeneo ya kijiji cha Namgogi, na wakiwa njiani walimwambia asimamishe pikipiki kwa lengo la kujisaidia. Baada ya kusimamisha pikipiki hiyo, marehemu huyo na kumchoma na kitu chenye ncha kali maeneo ya shingoni kwenye mshipa wa damu, kumfunga mikono ya nyuma kwa kutumia kamba ya manila na kumshusha kwenye pikipiki na kumuingiza porini, kisha kuchana t-shirt aliyokuwa amevaa na kumziba mdomo na pua. Baada ya kuona marehemu ameshafariki, walichukua pikipiki yake ambayo ilikuwa na usajili wa MC 758 DDT TVS rangi nyeusi na kwenda kuiuza wilayani Newala. Pia katika hatua nyingine, Said Bakari Hakim miaka 48, mkulima na mkazi wa Tokuro wilaya ya Masasi, alihukumiwa kwenda jela miaka 30 na mahakama ya wilaya ya Masasi mnamo tarehe 23/4/24 kwa kosa la kumbaka mtoto wa kike, jina tunalihifadhi, mwenye umri wa miaka 15. Mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo mnamo tarehe 6/7/2023 huko maeneo ya Tokura kata ya Mwenge wilayani Masasi. Nako wilayani Newala, Ramadhani Omari Nalulo miaka 22, mkulima na mkazi wa Julia, alihukumiwa kwenda jela miaka 29 na miezi 4 tarehe 22/4/2024 na mahakama ya wilaya hiyo mara baada ya kutiwa hatiani kwa kusafirisha bangi. Mtuhumiwa huyo alikamatwa tarehe 24 mwezi wa kwanza 22 huko kijiji cha Kilima kata ya Mtonya akiwa anasafirisha bangi kwa kutumia pikipiki yenye namba za usajili MC 561 CZQ aina ya